Jabo jabo, naitwa Senior Dave ama David Muigai Kimani. Today guys, I have a different episode ama different content. Ni episode ambayo wakati nilikuja hapa kwa mazishi ya brother ya Charles, kuna certain lady niliweza kumnotice kwa kamera na nikasikia roho yangu inaniambia niweze kumjua zaidi, niweze kujua pahali anaishi na kama kuna ile kitu naweza nikaweza kumsikiza niweze kufanya hivyo. So my people, pamoja na director wangu tumefanya juhudi chini kuweza kumtafuta ili tuweze kutembea kwake, na stori yake inaanza hivi, na naomba uweze kuona mpaka mwisho. Kama kuna kitu uko nayo, kama kuna mawazo, uko na mawaidha, kuna kitu umefikiria after kuona, utaweza kunikomentia hapo kwa comment section, kwa sababu this channel is all about helping and changing the lives of the people. Wacha tusikize story yake.
Twendeni.
Sawa, guka. Kabarĩkaga.
Eh?
Eh? Uraiga gatithomaga.
Eh,
Wewe unaendaga shule? Hapana. Kwenu ni huku sasa?
Ah, ni hapa.
Wapi?
Kwa hiyo miti hapa.
Eh. Kana gaka no aigua Cyrus gatithomaga.
Ira gagingĩ karaiywo kangĩ.
Mm?
Kara kama miaka ĩno.
Karaiywo.
So karibiwa.
Karibio Nairobi.
Karibiwa Nairobi na nani?
Ni watu, si ni wako.
Mm?
Si ni wako.
Alikuwa anataka Nairobi.
Anasikiza nani tuende?
Alikuwa anataka nani Nairobi?
Na chifu anajua hasomagi.
Na nisinienda nikaambia nitafuta picha yake.
Ehe.
Nikakuja nikatafuta picha nikakosa.
Mm.
Eh.
So mpaka chief anajua hasomagi.
Huyo mtoto asomagi sasa niliambiwa nitafute ile sura na kumuingiza na nikatafuta nikaambiwa nitafute ngiri moja koja nimuingize.
Mm. Eh.
Sasa
Ukakosa giri. Okay. Sasa mama ako wapi?
ndio ule
Wapi?
ndio huyu.
Atakasirika akiona anachukuliwa video.
Ah ah, hawezi kasirika.
Ehe. Ni mgani?
Ndio huyu.
Huyu mfupi kama sisi.
Eh, huyu anaongea.
Oh, ni huyu anaongea.
Mm.
Sasa kwani ni wapi?
Si ni hapa tu. Hii nyumba ya mabati hapa.
Mm. Huyu ndio mama.
Eh.
Kuria ndwega.
Tutithie. Tutithie muciĩ nawe.
Yes mama. Mambo uko aje?
Mboa.
Uko kabisa. Nimekuja kwako.
Kuja tuende, kujani karibuni.
Eh? Eh?
Karibuni.
Eh? Eh?
Sasa mnamchukua mnayo no mwatho muthia.
Ah? Yona imeanguka.
Sasa mnachukua bibi.
Atai muthia nini mwatho.
Eh, tunachukua video.
Kwa nini?
Nataka nijue kwako nyumbani sasa.
Ya. Kazi ya inegene.
Mnachukua
Taki makelele hapa.
Nataka nijue kwako nyumbani.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Habari habari. Eh, salama salama.
Eh.
Haya. Eh. So kwako ni huku sasa?
Eh, kwetu ni huku.
Eh. Hapa ndio unakaanga sasa.
Eh.
Ila ni pazuri. Eh, mnalipanga hapa ama ni kukomboa?
Kwangu.
Mm. Kwako ni wapi, huku ama huku?
Huku.
Mhm.
Mimi sina kwangu, lakini mkitaka kunijengea kanyumba yangu mnaweza nijengea kanyumba yangu hapa nikaange.
Mm.
Eh.
Unaweza taka kukua na kanyumba yako.
Eh, kanyumba yangu nasaka.
Aha.
Eh.
Yes, sasa huyu ndiye your mom.
Huyu ndio mama.
Mm.
Baba yangu alikufa akazikwa na hapa nyuma.
Kuja kuja hapa. Kuja hapa. Eh?
Baba yangu alikufa akazikwa na hapa nyuma hapa.
Mm. Oh, baba yako alizikwa na hapa nyuma. Twende tumuone.
Eh, twende.
Eh. Tuonyeshe bwana yako pahali alizikwa, eh? Si ndio? Eh?
Karibu kujani.
Eh.
Kujani tu.
Ehe.
Sitaki kicheko yako.
Mbona mnasema watu wakuje?
Ati wao.
Oh.
Hao tumekuwa nao hapa. Hao.
Oh, sasa ako hapa. Amepumzika hapa hivi. Aliacha amewajengea haka nyumba ama ni nyinyi mmejenga?
Bara yangu nikikosa pesa brother yangu akaniwekea hii nyumba.
Oh, ni brother yako alikujengea.
Eh, eh.
Eh. So wewe wanakuitaga mama nani?
Naitwa Mama Grace.
Mama Grace. Na wewe?
Mimi naitwa Grace.
Unaitwa Grace.
Eh.
Ama uko na katoto kanaitwa aje?
Naitwa Priscilla, niko na mtoto anaitwa Priscilla ama huyu Dongo na huyu mwenye aka
Oh, huyu Dongo ni wako?
Mimi ndio naitwa Baba Jogona.
katoto aka kadogo
Ule ndio bibi yangu ako pale.
Oh.
ndio kanaitwa Dongo.
Ule mkulima ako pale. Eh, ndio bibi yangu.
Yeah.
Na kale kalipotea kanaitwa Njoroge.
Kalipotea kakaenda bali na wewe.
Eh.
Anaenda anachukua makaenda anakienda na yeye maji anakaanga hiyo mtoto akaambiwa ni watu wengine maende akanunua kitu hii switi inanunuliwa watoto.
Eh.
Hiyo switi mtoto akapotea akaenda na hiyo watu. Sasa kafanyaje? Mtoto anapotea na akapotea kabisa.
Mtoto alipotea na akaenda na akaenda. We, alikuwa mkubwa kuliko huyu?
Na huyo mwingine naye huyo mwingine naye aliingia dafori ya maji akakufa.
Alikuwa mkubwa kushinda huyu.
Oh, dofori ya maji.
Si nilikuwa na watoto wanne.
Eh.
Sasa nilibaki huko huko
Hiyo dofori iko huku.
Iko bali.
Greystone.
Akaenda akakufa.
Eh.
Sasa huyo mwingine akapotea na hamjui kwenye aliendanga.
Eh.
Eh.
Anapotea kabisa.
Nani, kuja unisalimie. Unaitwa nani? Unaitwa Boro?
Dongo.
Dongo. Mamu ako wapi? Unaendaga shule Dongo?
Bado.
Kwa nini haendagi mama? Soso?
Tukosa pesa.
Eh. Dongo, kuja.
Priscilla ndũkenda gũgeithanie. Priscilla ndio huyo ako junior secondary.
Eh, kuja usalimiane. Aya, huyu ni wako? Ni wako bado?
Nani wangu anasoma huyo.
Huyu anasoma? Ni wewe unamsomesha? Eh.
Mimi huyu asomi.
Lakini huyu hasomi. Eh.
Anasomangi ni watu kama watu akipotea pesa, watu akamchukua akalipiwa pesa ya shule, hata mtihani watu huko mtu mwingine anapatianga pesa ya mtihani. Sasa hii mama yake akikatwa pesa akapatiwa ni watu wa shule wa huko mtihani, akaenda na mtihani.
Unasomanga? Unaendanga shule? Ehe. Na ile shule unasoma, unasomea shule gani?
Swani.
Eh?
Swani.
Soni?
Swani.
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 Okay. Uko grade?
7.
Uko grade 7. Ni nini unahitaji kwa ukisoma unaweza taka kubaiwa?
Nguo za shule na bag.
Tuseme hii.
Haunaga bag?
Ana.
Hana nguo za shule? Hata nguo za shule hana?
Hata viatu hata soksi hana, sasa sweta hana.
Hata socks haunanga? Nini ingine unaweza taka kubaiwa?
Naweza taka kubaiwa hata nguo za huku nyumbani, mpaka nguo za huku nyumbani.
Oh, mpaka nguo za huku nyumbani haunanga? Ama hananga? Soso, kuja, kuja, kuja usalimie watu. Watu wanakuona. Ambia watu kitu. Wasalimie kwanza, uambie hi, familia ni yako hii, umebarikiwa. Eh? Yes.
Hata pia dame lazima tusini.
Oh, kuna watu wanaongea. Ehe. Soso, kuja, kuja, kuja ongea.
Niongee nioneke kwa TV.
Eh. Kuja, kuja hapa.
Ai.
Kuja hapa na familia yako. Msalimie watu. Watu wanaona hapa kwa TV. Andũ nĩ maramuona haha TV-inĩ.
Nari nginya Gĩkũyũ.
Cũcũ aria Gĩkũyũ, to nginya warie Gĩthweri. Ũkwenda andũ magũteithie atĩa arĩa marakuona? Eh. Ĩ, ehera herai. Nĩngũmwĩta ndagĩka ya mũico. Eh.
Ndangĩremwo kwaria.
Cũcũ witũ ũka. Kana reke nguhĩrĩrie cũcũ. Cũcũ, ũkwenda gũteithio atĩa nĩ sana?
Kwenda TV na thiĩ nginya kabati ka kũigaga indo ũguo
Ndũkabikira. Kuja Dongo.
Cũcũ anasema anataka kabati na ka TV.
na TV na kila na kitu yote kwa nyumba sina.
Eh?
Hakuna kitu ya nyumba sina.
Hakuna kitu ya nyumba uko nayo?
Hakuna.
Hakuna, haunaga kitu ya nyumba? Hebu tuende nione.
Sasa anasema nataka TV. Anita, hizi utamletea ile ingine hatutumiangi. Twende Soso.
Mimi nataka mnijengee nyumba.
Unataka nikujengee nyumba?
Eh, sababu mimi sina nyumba ya kukaa. Nakaanga.
Unakaanga wapi? Hebu nionyeshe pahali unakaanga.
Tunakaanga huku na maadhi na hiki na mimi nataka kwa kwangu. Na watoto.
Yeah?
Mimi nataka mnijengee kanyumba hapa hivi.
Kanyumba. Ehe.
Lakini hebu karibuni.
Oh, karibuni. So. Oh, sasa nyinyi mnakaa. Okay. So umesema unataka ka TV.
Nataka TV. Maana hii kiti hii inakupatia na watu yangu. Sasa hii angalia hata kiti angalia kitu mzuri. Sasa mtaninunulia tu.
Oh, kiti mzuri ya kukalia.
Ah, hiyo
By the way, hapa najua Zozo hapa hata nasikia, najua unasikia yani ni kama ukikalia unasikia uchungu, si ndio?
Ndio.
Badala ufurahie. Okay.
Kuja Ndung'u.
Wewe na wewe umesema aje?
Mimi sasa nataka mnijengee
Hata huyu mtoto na hata hii mtoto wangu, hata hii mtoto wangu analalanga chini
Na kitanda tatuna tunalalanga chini. Sasa nataka mnibaie kitanda. Tulalange, tuwachake kulalanga chini.
Mnalalaga chini?
Eh, hapa hivi.
Chini wapi? Wacha nione. Fungueni, mko na bag? Kuja director tuone pahali Soso analalanga. Nyinyi mnalalaga hapa chini sasa.
Eh.
Unaona na hata mkondo wangu unaona na kwenye nataka.
Hata mkondo huu.
We? So unapata mnalala hapa chini. Sasa unalalaga hapa chini na watoto wako hapa chini.
Na
Okay. Naye Soso sasa unalala pale.
Hata mkondo hana.
Hata mkodoro hana. Mattress. Yes, director, mic za simu tusikuwe tunaacha.
Nimeona hivyo.
Eh?
Nimeona hivyo.
Sasa Soso, mimi naitwa Senior Dave. Tuingie tukuje na hapa. Naitwa Senior Dave.
Ndung'u, kuja.
Nimefurahia sana kukua hapa. Umeniambia hauna manguo ya kuvaa.
Hata mtoto, hata mama yake hana nguo.
Uniform hana.
Hata mama yake hana nguo.
Unaona hata nimevaa saa huyu msichana.
My fans, I hope mnajionea. This a family.
Hata mtoto ana nguo za kuvaa, nguo zake ni hizi.
Oh, hanaga nguo zingine.
Ana.
Hata anaendanga zika kukaa chini na kuombaomba vitu huku vitu.
Eh? Oh, mnaombaomba vitu za kuvaa.
Sasa hata ya kukula.
Kademu. Ulikuwa namba 36. Unasomeanga wapi?
Sasa hii hana kitu.
Eh? Nasema hapa nyumbani pahali penye unasomeanga ni wapi?
Tabeba nini?
Ama hata unaga bag?
Ana.
Okay.
Ndumuonie.
Nione.
Ah, unaona
Tukoli.
Sasa ile bagi yako nayo ni hiyo.
Oh, imeisha.
Ebu.
Thank you, thank you. Msijali kwa sababu Mungu anasemanga siku ikifika ya kuwabariki.
Hata saa hii kama kwani kuna kitu hata hakuna kitu matakula saa hii.
Nani amekupea?
Hakuna kitu wanaweza kula saa hii.
Kuja.
Eh.
Wacha. Wewe unaendaga kazi wapi?
Ni kuomba omba tu.
Ni kuombaomba pale inapatikana.
Naendaga Makongeni kutafuta. Eh.
Okay. Kadem. Nataka kesho
Eh, uniform ile Ojiro. Iko uniform.
Yana uniform.
Nejirwo atia?
Ndumuonie.
Mwalimu wa uria hana ũngĩhota kũgũrĩrwo.
Tuone.
Eh, wacha tuone. Wacha tuone hiyo uniform.
Na thogithi.
Lakini msijali, Mungu anawapenda na lazima tutasaidiana pahali tutaweza, si ndio?
Unakĩoreka? Sitani hau thĩ.
Mr. Ndung'u, umesema unaitwa nani?
Blouse yako karĩa ng'ombe kũu
Naitwa Baba Njuguna au Francis Ndung'u.
Francis Njuguna.
kũratima.
Hii ndio boma yangu, ule bibi yangu ule.
Eh, si tuongelelee hapa, tuongelelee hapa.
Ndĩraigua.
Ah, sana sina.
Kujeni sasa tuongelelee. Wacha akuje nazo tuone. Kuja, kuja, kuja.
Ndewa ya
Tuongelelee hapa. Hii boma ni ya nani?
Hii boma ni ya bibi yangu na mimi.
Oh, hawa ndio sasa, huu ni mama yako.
Yule bibi yangu. Yule mama yangu sister.
Kuja, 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 kuja mama.
Sasa uniform yake ndio hivi anafanya ndanga nayo.
Kuja. Oh, so mpaka uniform tumeona kweli hana.
Lazima kuwa hapa.
Hmm? Leta mimi atupee hii familia kwanza.
Uniform yake ndio hii. Jicaria gwĩtarĩke kũu nyũmba ĩyo.
Kuja, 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 kuja.
Sasa uniform yake ndio hii.
So hapa ndo hii ndio anatumianga kwenda shule.
Mpatie.
So guys, mnajionea hii ni uniform ya kasichana ketu.
Ingine site.
Na sasa hii ndio shati. Na imeraruka hapa. Ni kweli? Na mbona unaanika kwa nyumba?
Eh.
Anika pale. Yanike pale ndio ikauke. So I think mnajionea.
Ndĩretha thogithi na ndũĩ kũrĩa cirĩ.
Na hii inamaanisha ya kwamba hii ni familia ambayo inatuhitaji sana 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 ili tuweze kuingilia kati tuweze kuwasaidia. Ni kweli?
Ona tũtira kiururia.
Kuja kuja, acha hasira. Aya.
Socks zake ndio hizi.
Oh, socks zake ndizo hizi sasa. Yaani mnamchekelea?
Wewe
Hata boma yangu inakuwa na shida sana. Haina meza.
So guys, hii ndio socks. Kuja kuja kadem.
Priscilla, viatu zake ndio hizi.
Kuja Priscilla. Priscilla. Sasa hii unavaga aje hii? Mtu onyeshe vile unaivaga.
Songa songa mama.
Oh, unavaa hivyo. Oh my God. Jesus Christ.
Njĩkĩre kĩratũ. Nĩgĩkĩruta.
Sasa Mr. Dongo, hebu tuambie nini ungetaka tusaidie hiyo mom na ama ni shida gani inasumbua hiyo mom ungetaka tuweze kuwasaidia?
Eh, ile shida inatusumbuanga sana huku ni kama kitu ya kukosa chakula, lakini mpaka sister yangu anasemanga huko Makongeni kuenda kuombaomba, anakuja tushangiliana.
Kuja kuja sister.
Mimi kazi sina, najaribu kwenda kuomba kuangalia kazi yako Nairobi tunakosa. Sasa mimi nataka kutusaidia mama na vitu za kupika chakula mpaka hiyo kunini ya kuweka kwa nini kwa boma haina hata kitu na kabati hana mpaka TV hana, lakini stima kwa nazo.
Mpaka TV.
Mara kutoka hapo mimi nikijaribu kutafuta kitu kwa bibi yangu pesa tunakosa.
Okay.
Sasa hii boma yangu najaribu hata meza hatuna, kiti viti hatuna, kabati hatuna.
Taka meza hamuna.
Sasa tunawekelea chakula tunawekelea kwa chini.
Okay.
So mimi tutasaidia sana ni hii familia hii yetu
Wewe.
So kuja.
uweze kutubadilishia ndio kuwe vitu hata hizi curtain za huko kwa wenye boma hana.
Rũgame haha.
Mpaka curtain.
Naoka.
Sawa sawa. So far.
Sasa inayo boma yangu mlango hii naona venye inakaa ya mabati.
Oh, ni ya mabati.
Hebu toa hiyo curtain.
Hii ni ya mabati na inakaribu kutokana.
Ũrerwo ũrute katĩini ĩyo.
Okay. So unapata ni ya mabati, hata mwizi anaweza kupata usiku na kuja kupiga vita sana ukiwa na bibi yako hapa.
Sasa tulikuwa ni sasa nataka natubadilishie tutoe mlango ile ya mbao.
Ehe. Sawa sawa. Sisi kama Senior Dave Foundation tuko hapa.
Na stima hatuna, stima ya kuweka kwa ndani hatuna, na TV na mpaka sisi.
Sasa na mimi nataka mnijengeka nyumba hapa hivi.
Tukujengee kanyumba hapa hivi.
Eh.
Mungu saidia. Hiyo uwezo wa kuijenga ipatikane. Ni kweli?
Eh.
Mimi wacha ni kwanza nijitambulishe. Najua hata watu wa kijiji wanashindwa mimi ni nani.
Ule ndio bibi yangu. Hata anajaribu kunataka mpaka kazi ndio tujisaidie.
Oh, pia yeye akipata kazi atafurahia.
Na tuko na mtoto mmoja kwa shuleni. Sasa tunajaribu kumpatilizia pesa huko ndio tujaribu nini.
Na we naona we ndungata. We ni ndungata ya Ngai. We mwini.
Ndiye mwini.
Unaibanga?
Nĩ ngũra kĩoco kũrĩa ngĩinithagia.
Ndukiambe ũgĩtũinĩre karwĩmbo kamwe. Ai kaba ũngĩgĩrira maiki we. Nĩkĩ? Maũndũ magĩrire gũkũ ĩ. Aha. Gũthithie rwĩmbo tũine.
Ĩtĩ nguga nĩngũhotana tondũ nĩngũhotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte tondũ nĩngũhotana tondũ nĩngũhotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte.
Nĩma nĩngũhotana. Yes. Nimependa hiyo. Najaribu kuongea Kiswahili kwa sababu watu wale wanatutazama wengi unapata sio wa lugha hii yetu.
Yeah.
So ndio naomba tu hata kama ni Kiswahili kidogo unajua, unajaribu kuongea. Kwa sababu naona ni kama Mungu ametembea kwa hii familia. Ni ukweli? So ni ukweli?
Na mamani.
Si Mungu ametembea? Mimi nataka niwaambie kwa sasa hivi Sikuwa nimejipanga kwa sababu si mnaelewa tulikuwa tumekuja hii mazishi iko hapa. Lakini kwa hii familia nataka niache pesa itabaia huyu msichana nguo ya shule. Sawa sawa? Mfanye ka shopping. Soso, umesikia ka shopping? Ukule kachapo. Si ndio? Si unapikanga chapo?
Hiyo dirisha.
Ehe.
Kutoka dirisha naona nimeiweka.
Eh.
Sana najaribu sana. Mungu akinisaidia sana. Kama mimi ni mtu wa Mungu.
Director unasonga juu ya sauti.
Dirisha kama mtu wa Mungu, mimi naomba sana mtubadilishie ndio watu hii familia ikuwe sawa.
Eh. Ni ukweli. Ehe. Hii dirisha sasa hii ndio unaomba ibadilishwe.
Na
Ongea na watu pale wanakusikia. Waambie kama sasa the firstborn ama the son of this house, eh?
sababu hii sababu hata sisi najaribu kwenda kutafuta kitu baada ya huyu kantenza huku Boma, najaribu sana kutafuta, nikaenda kwa Nyeri bila kazi yako ikakosa. Sasa nikiweza pata kazi, mnitafutie kazi, mimi Mungu anaweza kubariki ndio niweze kusaidia bibi yangu na mtoto wangu.
Alafu hiyo huko ndani kwa mama yangu, mnataka mtafute mlango, mwekee mamangu mlango.
Tuwekee mama. Eh,
Alafu mkiata vitu mama yangu anaimbiwa, anaibiwa, kila kitu anaibiwa, kila kitu anaibiwa.
anaibiwa.
Hakunanga mama yangu anakaanga na kitu.
Aya. So hamuna hata kufuli ya kufunga hapa.
Hata ukifunga huyu anakuja anavuja kwa nyumba ya mama yangu.
Nani?
Huyu brother yangu, huyu mwingine huyu.
Oh. Mugani? Eh?
Sasa hata then hapa ni pazuri.
Eh? Ni mugani anakujanga?
Huyu mwenye alikuwa anaongeza huko, then kitu
Lazima hiyo ndani huko kwa ndani kwa mama
Eh.
mzuri sana hata iboma
yangu huko, mtafute mlango, mumwekee mlango.
Tuwekee mamu mlango.
hapa iboma mimi nataka hii boma
Kitu zake zote anafungia huko.
Eh.
tunataka sana pia kwa mlango wa ndani.
Kuja, kuja, kuja. Kwani mnacheka bana? Kujeni tusikize maneno.
Hii ndani mlango.
Mtu mmoja ajitolee tuwekee mamu mlango.
Hii mlango ndani, aweke mlango hapa.
Hii mlango iwekwe na nini?
Eh.
Sababu ule brother yangu yule alikuwa anakomba pesa, anakuja anamuiba kila kitu.
Eh. Oh, anakujaga na bomoa anaiba.
Anamuiba kila kitu.
Sasa
Kila kitu.
Anaingia ndani ya mama yangu mpaka huko kwa kitanda.
Eh. Okay.
nataka hiyo boma.
Sasa anataka mumwekee mlango hapa, achake kuimbwa.
Eh. Eh. Mamu ache kuibwa. Okay, sawa sawa. I think hiyo mambo tutashughulikia. Na my brother, umesomea nini ama umefanya kosi gani?
Yeah. Najaribu kusoma lakini kazi ndio nakosa.
Nataka tusimame hapa.
Kazi ndio nakosa.
Eh.
Sababu naona mpaka bibi yangu ako na shida ya mguu.
Eh.
Kufanya anajifanyanga kazi.
Naomba mnyamaze, naomba mnyamaze sasa wana kijiji.
Kama atageze kwa matigokira.
Bibi yangu
Wana wa kijiji naomba mnyamaze.
Si waende.
Sawa sawa. Kwa sababu wakati mnaongea hawasikii kitu tunaongea.
Sema anakuja kusikiza nini hapa?
hawezi enda kazi sababu hata kazi ya maji kwa kuchota ni ngumu sana.
Eh. Eh.
Sasa kulima ni ngumu sana. Sasa na shida yake, kuna shida nini?
Eh. Ya mguu.
Ya mguu. But mimi ndio navyo kwenda tafuta kitu ndio nifanye nini?
Eh. Eh.
Nipatie boma yake, boy boma yangu.
Uko na namba ya simu?
Kama simu iko ako nayo namba yake.
Mwambie kuja apeane namba ya simu.
Na leto.
Kwa ule mtu anaweza kuwa na kazi, anaweza taka maybe kuwarushia kakitu pale, atatumia hiyo namba. Ni kweli? Tutumie namba yake. Atasema. Eh? Oh, unamwamini? Kuja kuja madam.
Huyu ndio bibi yangu.
Usiogope. Pole pole pole.
Sasa huyu ndio bibi yangu.
Ndio ndio. Eh.
Sasa ndio nilioa sasa huko.
Oh, pole pole. Madam, habari yako?
Nzuri.
Nisalimie. Unaitwa nani?
Nzuri.
Wacha kuogopa, soga kidogo. Mbona unaogopa? Eh. Okay, sawa. Si utupe namba ya simu kwa ule mtu anaweza taka kutembelea hii familia, anaweza akakupigia ili muarrange, mwambie ni wapi na aweze maybe kama ni manguo si mnaweza chukua zikikuja. So guys, do that. Peana namba. Ama hujui?
Iko hapa.
Sasa kuja, sitaki upotee sana. Lazima nakusikiza. Naona venye soso umerebeka. Na mimi nimekuwa hata nimezeeka kukuliko.
011
011
360 360
316 360.
373 327 6.
Okay, wacha nisome. So guys, jina inaleta nani?
Acha.
011 360 3276. Najua direct utaiweka kwa screen.
Hiyo ni namba unaweza fikia hii familia. Na mimi vile nasemaga guys, mimi nitasaidia kwa hii familia pahali penye nitaweza siku ya leo. Hapo pengine penye nitashindwa, najua mtanishikilia. You guys, najua mtanishikilia na tutaweza kufanya wonders kwa hii familia. Tulisema hii mwaka ni ya kusaidia na ni ya kusaidia wale watu ambao wako na shida, wale watu ambao wanahitaji usaidizi wetu. Because ukiangalia mtoto kama huyu, my people, ni mtoto tumeona, kusema tu kweli kabisa, naweza ukaona. Najua inakukumbusha kwenye umetoka. Hebu uko US, uko Qatar, uko Kenya, uko Tanzania. Ukiona hivi kuna hako kapicha, najua kanakuja kwa maisha yako kulingana na yale umepitia. Na kama Mungu alikuokoa ukatoka kwa hiyo situation, hata hii familia najua tutaweza kuwaokoa na wataweza kutoka kwa hii situation. Mimi nataka niwaahidi na niwaambie, Mungu anakuja kuwaletea baraka. Wewe unakuja kupata kazi na kazi utaipata kabisa. Unaona, mpaka maadui zenu wale walisema hii boma haitawahi pata kitu waibike. So lazima mlango utapata. Wewe lazima utalalia sasa hapo chini tena kwa hizo matabaa.
Eh.
Unaona? Kwa sababu Mungu anaenda kuleta njia. Ni kweli? Kitu ya maana ni kukuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu. Ni ukweli? Si wewe naona umekuwa ukiiba mawimbo pale, unamuibia Bwana. Ni kweli? Na wewe anakuja kukuongoza. Anakuja kukufanya the king of this house. Siku moja utaigiza gari hapa. Mimi nakwambia.
Amen. Amen.
Ni ukweli? Ni ukweli Kadem? Hata wewe siku moja. Si unaona hawa wanaona nguo yako imeraruka wanacheka. Si umeona wamecheka? Siku fulani utaigiza gari yako hapa. Utajengea your mom, utamweka pahali pazuri. Unaona? Kitu ya maana nitakwambia msichana, usome kabisa. Unaona? Ukikuja nyumbani usiweke vitabu pale, unasoma kila siku unasoma. Unaona? Hata fees ikikosekana, unaenda pale unaomba, unaombea mama, naye Mungu anambariki, anapata kazi na karo inapatikana. Ni kweli? Kama ni huyo mtoto mwingine mwenye nimesikia haendagi shule, my fans, najua kuna mtu amebarikiwa pale. We can make the arrangement ya vile tutasaidia huyo mtoto aweze kuingia shule. Hajawahi ingia shule hata siku moja. Ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 3 anaelekea 4.
Anaelekea 4. Ai, na venye nimeona ni mkubwa hivyo.
Anasaidia shule, ni mkubwa. Dongo!
Si nimeona kama
Kuja.
Ndio.
ni mkubwa bana.
Anaitikia na huku.
Kuja.
Ni kama tu Cynthia wangu. Si anaweza anza nursery.
Nasaja nasari.
Dongo.
Si ndio aka?
Mama hapa anawache ujaku. Angalia huko.
Si wewe unataka kwenda shule? Si unataka kwenda shule? Sawa. So guys, mi kitu nilikuwa nataka kuwaambia ni kwamba in this family we need to do the miracles kwa hii familia. Wacha huyu mtoto aingie shule. Na najua through one fan mwenye Mungu amembariki tutaweza kupata msamaria mwema mwenye maybe atasema atasimama na yeye. Hata wewe naona Mungu akitutumia msamaria mwema, yule atakuja na asimame na wewe mpaka umalize shule. Ni kweli Soso? Sasa wewe nikuulize, unaweza taka kazi kama gani? Ile kazi yenye umetamani sana kukua nayo kwa hii maisha.
Huyu mama.
Your mom.
Huyu. Huyu labda. Sasa nasema au akiwa kazi yake hapo na saidia nayo.
Ama aekewe kakulisha tukuku hapa. Anauza tu mayai. Si ndio?
Sasa huyu na yeye anaweza kushika kazi kake hapa na nini, anauza sambusa, chipo, kazi kama hiyo.
Okay.
Sasa yule sasa anaweza akiuza uza hivyo ajisaidie.
Huyo your wife. Okay.
Ajisaidie hapa.
Sawa sawa. Ile kitu nitafanya leo ni siku ya kwanza nimefika kwa hii familia. Nitawaahidi ya kwamba nitakuwa nawatembelea. Tunaelewana? Nataka mnisikize. Nitakuwa nawatembelea kwa hii familia na nitakuwa nakuja kuangalia severally. Na watu pia wakinituma waniambie, senior, tunataka uende kwa hiyo familia kesho. Mimi nataka niwaahidi na niwaambie nitakuja. Ni ukweli? Na hiyo mambo yote mumetamani sana kufanya kwa maisha yenu, na nitaomba Mungu ataifanikisha. Ni kweli? Kwa hii familia, kwa sababu pia mimi ni mtu ambaye najaribu kujijenga, sijaenda sana, sijaweza kupata wale watu wengi naweza sema niko nao wa kusaidia mashida kama hiyo, tunakuja tunayasaidia yote.
Kwa ile kitu ambayo nitaacha hapa kwa hii familia, naomba isilete ugomvi, kwa sababu siku ya leo nitawaachia 10,000.
Amen.
Sawa? Nitawaachia 10,000 na ile 10,000 nitaacha hapa. Nataka huyu mtoto abaiwe manguo, uniform nitamletea. Uniform msibai hiyo, nita make the arrangement na nitajua venye nitamletea uniform.
Amen.
Na hata huyo mtoto mwingine niko na imani kuna mtu mmoja atajitokeza na atamsimama na yeye. Tunaelewana? So tumesema hii 10,000 ni ya nini soso?
Akununua mtoto nguo
Abaiwe kwanza nguo za kubadilisha. Ni mtoto wa msichana.
Na kununua chakula.
Na sasa mnunue chakula. Na wewe pia Mungu akinibariki nitakuja na tutafanya maneno hapa.
Amen.
Unaona? Na Mungu akiendelea kunibariki vile umependekeza bibi yako aweze kukua na kakazi ya kuuza nini pale, tutafanya hivyo. Si ni kweli? Wanakijiji, mko na kitu ya kusema? Kujeni, kujeni.
Sasa
Nani atasimamia wanakijiji aseme kitu?
kitu ya pili hapa hivi naweza penda sana watu wa pande ile anasema kiangalia naye na huko hata hapa bako kaukuta kidogo
Ehe. Sema. Oh.
Hapa nataka kaukuta hapa hivi.
ifunge na huko
Oh, watu wana huko wanaangalia huku sana.
na hapa bako nini ka gate, unaona?
Hapa unaona hapa nataka kageti hapa na hapa hivyo aweko nini?
Sasa hapa kaukuta hapa hivi ifunike na huko.
Sawa. Mungu atatusaidia. Sasa mimi nataka niwaambie school uniform najua nitakuletea. Taongea na my wife ako hapa na pia atakuuliza maybe mnaweza enda kwa fundi tuangalie. Si mnarudi shule next month? Si mumefunga? Kabla mrudi shule najua Mungu atakuwa ametenda maajabu. Ni kweli?
Na mkiona kazi,
Kuja jiongee hapa.
mkiona kazi muniitie kazi.
Kuja usikie hii maneno hapa.
Tukiona kazi.
Muniitie.
Yes, my people, kama uko na kazi, unachagua kazi ama kazi ni kazi?
Yeah. Kazi yoyote mwangano wira ni kazi.
Murang'a no wira. Kazi ni ka? Wira ni wira. Ama ni aje?
Yeah.
Wira ni ki? Boka ni boka. Sawa, kama uko hapo, this man, this gentleman here amesema vizuri sana na tukasikia.
Hata kama ni Nairobi, kila pahali.
Ukipata kazi, upate tu job guys. Upate tu kazi, any kind of job. Maybe hata unaweza muambia hapa, kuja uniangaliliage vitu zangu. Kwa sababu maybe uko mbali. Si unaweza ukaangalia shamba.
Yeah.
Shamba ya mtu si utaangalia. Si bora tu upate kakitu. My fans, najua tuko wengi hapo. Na najua mtaweza kushikilia ujamaa. Na in case you have any question, any inquiry, just call me. Namba yangu mko nayo. And I think hata imewekwa hapo kwa screen. Mimi nitakuleta mpaka kwa hii familia. Kwa sababu nataka wacha hii familia ikuwe ndio the sacrifice ya Senior Dave. Watu wengi wananiambianga enda utolee Mungu sacrifice. Wacha this sacrifice ikuwe sacrifice yenye mungetaka mimi niende nitolee Mungu, inipiganiange. Ningeomba ikuwe ni ya hii familia. Na kwa sababu my fans, najua nyinyi ni watu mmebarikiwa. Mmebarikiwa na kazi. Mmebarikiwa na mambo mingi sana. Naomba tusimame na huyu jamaa. Huyu jamaa mimi naona the moment tutambariki, the moment tutamsaidia apate job, hii familia shida imeisha. Hata najua sister yake, mama yake. Huyu ni nani?
Huyu ni Priscilla.
Huyu ni Priscilla. Mtoto huyu mwenye anafaa kukuita Aniko. Anafaa kukuita Aniko. Najua atafurahia. Na maybe hata ataweza kuwasaidia.
Sababu
Wacheni tuokoe hii gentleman.
mimi kenye nasapataka sana, huyu bibi yangu anaweza hapa pake na afu anunue kagasi ajipiki yake na safuria anajipikianga ndio aweze kujikalisha kwa boma yake.
Kagasi. Okay.
Then kutoka hapo akijikalisha hapo, hata mimi najaribu kutafuta pesa nikiweza kukanisha ina nini.
Guys. Mimi nataka nikuahidi my brother. Kuna wakati nilikuwa mimi mtoto mdogo sana na nilikuwa natamani sana kwa hii maisha pia nikuje kujipata niko na kitu yangu. Na hiyo yote Mungu aliweza kuyafanikisha. Tunaelewana?
Yeah.
Hata wewe hiyo kitu ambayo unatamani kuipata siku ya leo, Mungu atakusaidia.
Nisaidie.
Mimi naomba watu wanyamaze, watu wa kijiji naomba mnyamaze, sawa? Si ni sawa? Leo tuko hapa kuwasikiza na nyinyi, sasa kesho itakuwa ni nyinyi tuwasikize, si ni kweli? Kwa sababu wakati mnaongea hapo nyuma hatutaweza kuwasikiza. Si mnataka wasaidike? Kuja mama.
Huyo ni rafiki yenu? Aya.
Hata ni
Oh, ni rafiki yenu. Okay. Sawa sawa. Anyway, so I think mom unaweza kuja usalimie watu. Waambie kitu. Waambie vile umekaa na hii familia ungetaka wasaidike aje. Eh?
Mimi kutoka kitabu najua hii family nawajua.
Ndio sauti.
Muwasaidie sana. Najua kwanza huyu sister yake ni anaenda kutafuta pesa anapea familia yake chakula.
Huyu sasa huyu.
Anaenda Makongeni anaombaomba anakuja na wapee chakula.
Chakula.
Sasa muwasaidie hadi hawa wapate familia yao wajikalishe juu wanakulaga pamoja. Muwasaidie sana.
Haki Mungu atatema njia na atatutumia hiyo njia, si ndio? Yeah, so my brother. Na hapa tunaweka pesa wapi?
Kwa hiyo namba
Na ndio yao, hiyo yao ni yao. Tia mamu wanyu.
Ni yake no ni ya mama.
Ikatiriri. Niwekee hiyo namba tena hapa kwa sababu nataka mam, leo nataka unakula ni nini unapenda sana kukula?
Ndio na thimu ndio ati.
Kila kitu yote.
Eh?
Kila kitu yote.
Unakulaga kila kitu yote.
Mchele, Chapo, ngima.
Mpaka kamchere. Okay, sawa sawa. So,
Ya Grace.
aya, mpaka uko na simu.
Ndio yake lakini na namba ya nani kwa hapo.
Nino ni ha ni yao.
Sawa. Bora tu niweke ifike. Nataka tuweke kwa sababu mimi nataka niende, lakini nimewaahidi ya kwamba nitaweza kuwatembelea na nitawatembelea zaidi na si mara moja. Na mu make sure msinipe namba baya. Sawa.
Kama gĩtingĩathiĩ kũrutwo harĩa chemist.
Aca reke ĩke ũũ.
Ũcio cia haha.
Ciĩkĩrwo hau.
Aca ici nĩ ciaya. Kana nĩ cia andũ othe, nĩ cia marĩ othe.
That is 011 360. Hebu niangalilie nisikuwe natuma kubaya.
011.
Nĩ ciaya kana matikarehe haro.
Ni za Za mwanaume wote.
Ona bali mwende pale chemist mwende mkatoe.
Aca nĩ mũkũmũnenehia wĩra.
Ataweka hapa.
Reke ciĩkĩrwo
Akiweka hapa zile zitolewe huko.
So
Tondũ rĩrĩ, ũyũ nona ũyũ no arumwo nĩ mbeca ta ici.
Mũtire mũkenuma.
Ĩni.
Mũtatume thimũ-inĩ yake.
Ĩni tondũ kaba mbeca icio cingĩrwo atĩrĩrĩ ng'ania nĩcio ĩni. Tondũ no cikũrehe haro.
Sawa, so tunaweza enda kutoa.
Ĩni na rũgongo.
O handũ tũngĩthiĩ kũruta. Ewe ingĩgũtũmĩra ũmarutĩre.
Niĩ hatirĩ na mbara.
So wacha tufanye hivi, wewe na familia yako, kwa sababu pia umekuwa hapa na pia uko na shida na uko na mtoto, utapewa 3,000.
Ĩni good.
Sawa? Na nyinyi mtapewa 7,000.
Na nĩ
2,000 nimesema ziende 2,000 ziende zibaie hako huyo mtoto nimeona nguo. Si amesema hana nguo za kubadilisha. Mwende mbaie nguo. Hizo zingine 5,000 mnunue
Chakula.
Kabla Mungu atuletee njia. Ni sawa? Tuko sawa? Eh? Nitatumia.
Nĩndĩratũmĩrwo.
Lakini nitakuja. Sawa? So nikuweke.
Tondũ gũkũ gũtigwo
Kuna swali?
Ni sawa. Ugo Ngai amũrathime.
Mũndũ ito indo mũĩ.
Nĩngũthiĩ nake.
Nĩ maũndũ na mama.
Onayo thiĩ nake.
Ate oh ĩĩ.
Sawa sawa.
Naguo amũrathime. Na mũrathime thayũ mũthiĩ mũgeithanie.
Asante sana. So Elvis, naomba ukuje utuombe na uombee hii familia ili tuweze kufunga siku ya leo.
Yes sir.
So kutoa 10,000 na kuanga how much? Eh? So nimeweka nini?
O ngiri.
Eh? Sawa, one wait. Eh? So nimekuongeza 500 juu ya kuwasaidia, sawa?
Asante kabisa. Bila ku
Sawa, Mr. Charles. Nimetembelea hii familia na Lucy.
Rusi Kariuki.
Sawa, nimetembelea hii familia na hii familia, wakati nimeitembelea tumeongea nao mengi. Si unajua huyu? Unaweza kuwa humjui. Ni maneiba wamekuwa pale nyumbani na wakanifurahisha, nikasema lazima nitembee kwao ili tuweze kujuana, na nimesikia ni watu wanatuhitaji sana, na mimi najua tutaweza kukua pamoja na Mungu wa mbinguni najua atatuletea njia, si ndio? Any question you have, maybe uko na swali unataka kuuliza?
Mwenda kĩũria?
Viatu kama hizi.
Eh?
Tari no kũgũrĩrwo hau.
Oh, viatu kama hizi unabaiwa leo,
O hau no hau hari.
hautakuwa unatembea hivi sasa.
Na umbaie. Unajua nikikuja next time nitakuja kuangalia kama ulimbaia.
Eh.
Sawa.
Hata mimi naweza, kuna mtu naweza hata pigia chifu mpaka huku simu.
Soso.
Kwanza no ahũrĩre mũndũ wa
Muuliza kama umefanya hivyo na kama hujafanya. Mimi kazi yenye kitengo yenye nafanya nao nitapiga tu pale simu.
Sawa.
Pale kwa station.
Sitaki mshikwe.
Na kama hujafanya hiyo nitaambiwa.
Viatu lazima buy hiyo baga nguo.
Na hiyo pesa si ya kwenda uende ukakunywa karikari.
Endeka hata huko tuko na viatu tu
Mimi sikunywangi.
Kunywangi.
we have eh?
Anywangi.
Na hiyo pesa si kama ni hao watoto umeambiwa usaidie. Make sure umewasaidia. Yeah.
Charles, mpaka hizi socks tutakuletea socks zingine.
Na kama huyo mtoto anafaa kwenda shule, kama ako na uniform moja ama hana kiatu, make sure
Huyu amesema atakuja nazo sokoni.
hata kama wewe usiangalie ati huyu, si kuna yenye umepewa.
Sasa hata lazima tununue.
Wewe ni wewe mzazi wa huyu.
Enda mbaia.
So unafaa umwangalie
Mbaia socks.
Sawa.
Eh.
Twathi na nginya hathini ndawe mwe hathini wabe woe tari. Tari na thogithi.
Na
Namwambia hapo kuna pahali naweza mbaia tari.
msikuje kuambia huyu mama ati tulikuwa hapo ati awarushe ka kitu.
Hapana, hata hapo, hapana, hakuna mtu anaweza mwambia hivyo hapo.
Umesikia?
Ni maneiba zake na hawezi fanya hivyo.
Maana anawajua si kampeni tunafanya. Hapa hakuna mtu anasimama MCA.
Hapana.
Ati mseme ati uliletewa na MCA ama nini. Sisi hii ni foundation.
Si umepata pesa?
So sisi tunakusaidia watu, tunasaidia.
Ama unaweza enda ukuje utoe ama lakini mtaenda pamoja.
Nataka.
Sawa.
Umesikia? So si kampeni tunafanya, si tunasaidianga watu wasiojiweza. Na mnaombea huyu mtu Mungu sana.
Kabisa.
Unasikia? Na msimwangalie kwa macho mbaya atoke hapa aanze mashida.
Hata hujasikia jina yake.
Na kama kuna mchawi hapa tunachoma line. Sisi tunachomanga wachawi.
Msimwangalie kwa macho mbaya
Unaona?
Mimi yako gina through kega.
Sawa.
atoke hapa ati aanze mashida.
Hii boma tutakuja hadi na pasta. Tutapaka mpaka hii boma tunapaka rangi hii.
Sasa cia
Itakuwa ina shine kushaini kwa hii mtaa, si ndio? Itakuwa boma mzuri sana. Ama ni aje? Si ni ukweli?
Kweli kabisa. Kabisa kabisa.
Kabisa, si unaweza taka kupakiwa rangi hapa?
Eh.
Na huko chini mzuri hata kunataka kutengeneza
Nishatuma.
Haya sasa ni hivyo.
hiyo. Hiyo mashimo.
Kuna mtu ako na swali?
Yes. Nani ako na swali?
No ina kiuria.
Oh, tunaitwa aje? Si nilisema?
No yakwa.
Senior Dave, Senior Dave Foundation.
Naona unajiguzaguza nywele. Hebu guzaguza tena. Hiyo inamaanisha
Si uko na kakitu saa hizi?
Kama anyoe.
Eh.
unataka kunyolewa ama unataka kusuka?
Ah, no, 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 nataka kusuka.
Unataka kusuka?
Eh.
Ukae kama huyu.
Eh, ni kama this one.
Ako beautiful eh?
Wewe tumepatana na mama.
Haya, no reka kirudicio.
Sawa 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 sawa. Okay, sasa watoto nyamazeni. Watoto sasa nyamazeni. Nywele tutakushukisha next time. Si ni kweli?
Eh.
Wacha kwanza leo mnunue chakula. Nikikuja siku hiyo ingine, wewe nani huyo anasema anyoe? Eh?
Na ni msaruni, ni msaruni.
Sawa. Oh, ni msaruni. Kuja kuja.
Msaruni.
Wewe salonist, kuja. Kuja salonist.
Unaona kwanza saluni.
Salonist ingia kazi.
Uko na blow dry? Uko na blow dry?
Asa no kuohohania.
Uko na blow dry?
Sasa
Na sasa huyu utamsuka aje kama huna blow dry?
No kwa.
No gũthiĩ harĩa rũgongo.
Lakini huyu atamkujia, ampeleke salon.
Oh, good.
Si ni sawa? Akuwe smart. Eh? Si ni kweli?
Eh, eh, eh.
Eh? Hiyo nao nitafanya. Eh?
Huyu madam.
Tusikue Ruto. Nitafanya. Anyway, tuendelee. Sawa, tukiendelea watu, ningeomba tuweze kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Tutapelekwa na my brother here, anaitwa Elvis, atajitambulisha na ili tuweze kuomba, ili tuweze kuacha sisi turudi nyumbani na nyinyi muachwe mkikula kachapo. Pia soso upike kachapo.
Nitampigia.
Na kama soso uko na rugio? Uko na rugio?
Eh.
Ama utaomba?
Ah.
Uko nayo?
Ah.
Kariko kwanza riko rabatara. No ronya rugagira. Tarayaria. Arugagĩra haha.
Kariko, nimeona.
Hata napiganga hapa.
Hiyo tutashughulika yote.
Na siku ingine ukikuja, unikujia na kameza.
Sawa?
Mimi nakataka kameza.
Kameza.
Meza.
My fans, ai. Ndungata ya Ngai. Mtu wa Mungu anaomba tu kameza. Oh yeah.
Meza.
Unaona bibi yake kuna venye mguu nimeona ni nini?
Unaona hiki nyumba yangu bado kiingia.
Tuacha tushikilie hii familia.
Nyumba yangu ikiingia.
Bro, nakwambia hapa tunawashikilia ushangae.
Mimi nataka tu mniajenge.
Nataka viti hapa.
Naona watu kama dhao moja wakiniambia rudi kwa hiyo familia.
Unaona hapa hivi? Nataka mniajenge kanyumba.
Nikakaba kale ka kuweka vitu. Nilikuwa pale
Sasa ni maigua Gikuyu. Na haha ndĩrenda
Niguo niguo.
ekirwo hau.
mũnjakĩre kanyũmba haha ũũ.
Thank you.
Aigekĩra tũindo twake hau.
Kanyomba.
Ĩĩ, mũnjakĩre kanyũmba haha ũũ.
No wende kanyomba.
Ĩĩ, no nyende kanyũmba.
Narĩ korwo andũ a wendi mwega no merutĩre maige tũgwakĩre kanyũmba.
Ii manjakĩre kanyũmba tondũ ndĩna thĩna.
Mimi dhabihu yangu Charles, nataka tuitolee hapa. Ikuwage inanikinga kila siku na kila wakati. Ni kweli? Sawa sawa. Tupeleke mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ama okay, kabla nimalize, nilikuwa na marafiki zangu, nilikuwa na bibi yangu, hata sijamuintroduce. Najua mtu husahau hivyo, na nimeona watu wamekuwa wengi. Si ni poa hata mnajua mtu wangu ni nani? Si ni poa mnasikia hata sauti yake? So tuanze na bibi yangu hapo, tukienda hivyo majitabue, msiseme tulileta wakora nyumbani kwenu. Sawa?
Mko aje? Poa. Oh, pia mikono poa. Naitwa Anita au Mama Masinthia. Na guys, mnaona nimepata mama hapa. Tumeshikana tu mikono. So, we love you so much.
Hello guys,
Halo halo.
Franco Cyrus. Tuko hapa na SD Foundation na tunasaidia. So support, kama kuna support hapo, umesikia familia hii kuna shida hapa na pale, so tungeomba namba tushapeana namba yao, si ndio? Namba iko hapo.
Na pia wanaweza wakatumia hata namba ya kampuni.
Yes.
Support itafika nyumbani.
Ama maybe mkikosa kushika Devi, si namba yangu iko online.
Yes.
Mnanipigia tu.
So iko namna hiyo, tusaidia hawa watu kutoka mama yetu hapa, sisi tumemuona hapo bro, mashida hapa ni mingi, so chani uko nayo usidharau, ikuwe ni 500, ikuwe ni thao, ikuwe ni ngiri 10, ndio tumebarikiwa differently. So wenye uko nayo sukuma hapo na hii familia isaidike. Asanteni.
Thank you so much.
Haya, mũrĩega andũ a Ngai. Mi naitwa Elvis. Mi ni mwajiriwa wa senior. Pia mimi amenitoa mbali. Amenitoa mbali. Nikiona familia kama hii naona matendo ya Mungu ambayo inakuja kufanyika. So Mungu aweze kuwabariki kwa fans ambacho uko nacho, tushirikiane, tushikilie mama hapa, tushikilie sister hapa. Wote ni watu ambao wana deserve furaha. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana. Thank you so much. Charles, ulikuwa umesalimiana?
Okay. Kwenye wanijui mimi naitwa Officer Charles na yangu kwanza ni kuwashukuru. Najua tumekuwa na msiba pale mwenye tulikuwa kupumzisha ni bradhangu, na mi nawashukuru kwa kujitolea kwenyu kuweza kufika, na mi nafurahianga nikisikia tu mtu mmoja ametoka kwa shida ameinuliwa mpaka kiwango ingine. Hiyo inakuwa furaha yangu, na nikushukuru sana Devi kwa kuweza kunishikilia kwa hiyo wakati mgumu. Nishukuru then mafans, mmekuwa na mimi, hamjaniangusha, mmenishikilia mpaka hii kitu ikatimia, na niliwaambia niko na hopes hii kitu leo lazima tuifanye, na ilikuwa imepangwa hivyo. Hata kama tumekuwa na wakati mgumu, kumekuwa na nini zingine hapa kule, but Mungu na yeye ametenda kulingana na uwepo wake. Na nashukuru Mungu kwa kunipa nguvu hata kusimama hapa. Ni wengi hawezi weza kusimama hapa, but nishakubali na nishaachilia bradhangu apumzike mahali pema peponi, na kila mtu, hiyo ndio njia yetu. So Devi, umefanya kitu ya maana sana, umeniacha pale kuongea na familia, nikajua uko hapa. Ni vizuri venye umeweza kukuja hapa ukapata huyu mtu ako na shida ukamsaidia, na kuna wenye wanakupiganga sana, wanasemanga vitu zingine unafanyanga si real, but usijali na hiyo juu hata ng'ombe, hata chura ijaizuia ng'ombe kunywa maji. Hiyo sasa, hiyo yao inakuwa kelele ya chura. Usichoke kusaidiana, usichoke kuhelp the needy people because Mungu amekubariki ndio akutumie kusaidia watu kama hawa, na Mungu amekubariki na that foundation and that platform yenye uko nayo na hao mafans, your family, juu wanapenda kusaidiana. So Mungu anakutumia through hao, unaweza kuja unasaidia mtu kama huyu, na bado Mungu anakuongezea masiku na baraka bado zinazidi ku nini. So mi ni shukrani kubwa and msimame na hii familia, mahali mtu anaweza weza kuwasaidia awasaidie waweze kutoka kwenye, hakuna mtu anataka kuzaliwa kwa ufukara, na I think the enemy tuko nayo kwa hii nchi yetu, it's poverty. Mtu asiye kudanganya ati shetani ndiye enemy. Enemy ni poverty. Juu kuwa kwa shetani ni unakuwa umejichagulia. So the enemy we have is a poverty and we have to fight with poverty mpaka kila mtu asikie anaishi ile maisha mzuri. Juu ufukara ni kitu mbaya sana.
Kama hujaipitia kwa shida, huwezi jua shida ni nini.
Yeah, true.
So guys, mimi nimeshukuru na nawapenda sana.
Sawa sawa.
Senior, thank you kusimama na mimi and your family. Anita, thank you. Elvis, Cyrus, Tycoon, the whole team, fans, mi nashukuru. But nitakuwa tu na siku, tutapanga siku nikuje kuwarudishia shukurani juu nyinyi ni familia na mmeonyeshana nyinyi ni familia moja, na mtu akiwa kwa furaha, akiwa kwa shida, mmenishikilia. Thank you so much.
Asante. Asante. Sawa sawa. So because of the time, tupeleke mbele za Mwenyezi Mungu. Ama wewe unataka kumsaidia kuomba?
Yeah.
Oh, nimeona ni kama kuna kitu nataka kufanya. Sawa sawa.
Cheni tuombe.
Fungeni macho tuombe ili tuweze kumu. Wewe, madam, funga macho.
Ngai Baba mũthamaki mũrĩithi mwega Isaka na Jakubu ũtũraga muoyo mũthamaki nĩ thengiũ wa Mũrungu wa Isiraeli nĩ gũtũrera ndungata ciaku mũthamaki mwega mũthamaki we nĩwe ũtũĩ mũthamaki kuma kĩambĩrĩria na gatagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro mũthamaki mwega Ngai witũ nĩ tondũ nĩmakinya gĩikaro gĩkĩ gitũ mwathani maka gũtũhe ũteithio waku kumana na kũrĩ awa Mũrungu wa Isiraeli baba witũ mwathani na rũgendo rwao kuma magĩthiĩ Nairobi kĩgongona awa Mũrungu wa Isiraeli ũmeke wega na ũmateithie na ũmakinyie cikaro ciao mwathi wakwa makorwo na thayũ na wendani na kĩgongona gĩtheru mũtũra muoyo na ithuĩ tũtigwo na thayũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩguo magĩgoka rĩngĩ baba witũ ũkamahe hinya witũ kĩgongona mũthamaki na wendo ũcio matũtuga naguo ũmakinyie wega witũ mũthamaki mwega ngumo na ũgoci igũcokere na irathimo ciothe matũthiĩ nacio imarathime kĩgongona gitũ mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ ahoya ona ndetĩkia naguo wega wa Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya mũtheru ĩkendene ciothe tene na tene.
Amen.
Amen and amen.
Amen. Amen. Asanteni. Sawa sawa.
God bless. Mwende salama na Mungu awabariki sana.
Thank you so much.
Yeah.
Sawa, director. Kuja tupige kapicha.
Nisalimie.
Kuja tupige kapicha. Sawa sawa.